Mida ya jioni sana tunamuona kuna mshikaji anapita na gari hapa. Kwa mbali akaona mtoto wa kike karibikiwa na gari pale. Mshikaji akajisemea tu, oya, leo siku yangu ya bahati sana yani. Sasa jamaa alipofika pale akashuka kwenye gari na kumfuata yule bibi. Alipofika pale akamuuliza vipi shida? Bibi akamwambia kwamba gari imeharibika. Sasa mshikaji akaanza kuikagua pale. Oya, kidogo mshikaji bastola kwenye tumbo. Kumbe yule bibi ni wauni mzee. Sasa boyfriend wake ni huyu mshikaji anaitwa Ford. Hawa jamani watekaji vibaya mno, yani kwa maana hiyo ni wezi hapo mtaani. Wakamvua mshikaji kila kitu, bibi akaondoka akaenda akawasha gari ya mshikaji akasepa. Ford alipobaki na huyu mshikaji akamvua na nguo, yani kila kitu mzee. Akapanda gari kisha akaondoka. Sasa hii kapo sio poa mzee. Karibu Filamu Africa Recap. Kabla hujasubscribe, subscribe na turn on notification bell ili wa kwanza kupata notifications za recap mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel yetu. Pia usisahau kujiunga na group letu la WhatsApp, link iko hapo kwenye description. Mida baadaye, baada ya Ford na mpenzi wake kuiba kule, wakaingia club huko, oya ni vibe tu. Sasa hawa jamaa ndio maisha yao ya kila siku. Unadhani nini kitakuja kuwatokea hapo baadaye? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii recap, utagundua ni kitu gani kinachoenda kutokea. Baadaye tena washikaji tunaona wamekuja kuiba, oya wanaiba mpaka mawigi, hawaachi kitu. So poa. Sasa wamaliza kuiba pale wakaondoka, kisha tunaona wamekuja nyumbani huku wanafuraha kinoma yani. Sasa maisha yao wakitoka kuiba tu wanafurahi. Wanafurahi kwa njia gani? Mivumbulano tu. Siku nyingine tunaona washikaji wamerudi nyumbani hapa, wanaingia wanabishana kinoma yani. Sasa ile kuingia ndani tu hivi kidogo, kuna huyu mama akatokea hapo. Huyu ni mama yake na Ford. Sasa kidogo tena akatokea na mama yake na huyu binti. Sasa Ford akamuuliza mama yake kwamba mama, umefuata nini hapa, mbona hujanitaarifu? Mama yake akamwambia kwamba hapa si ni kwa mwanangu. Sasa huyu bibi naye akamuuliza mama yake vile vile. Mama yake akamwambia kwamba nimekuja kukuona wewe. Sasa baadaye mama yake na Ford akamuuliza Ford kwamba mbona upokee simu zangu, au kwa sababu uko na huyu msichana wako mpuuzi? Oya. Sasa mama yake na binti akampandia mama yake na Ford akaanza kumwambia kwamba
Nisikilize, usimuite binti yangu hivyo wewe.
Kaanza kubishana pale. Sasa Ford na mpenzi wake ikabidi waondoke tu awaache pale. Mama yake na Ford akawa anamwambia mama yake na binti yule kwamba
mwanangu mimi kasoma engineer, eh? Unamuona kama ana akili hapo eh? Na huyo binti yako kichaa.
Oya, mama yake na binti naye akasema kwamba
mwanangu ametoka kwenye familia za kitajiri, sijui nini.
Oya, waligombana kinoma yani, wanarushiana maneno sio poa. Sasa huko chumbani juu Ford alivyoingia na mpenzi wake wenyewe wana mambo mengi. Oya, wakajirusha kitandani kisha wakataka kuendelea kufanya mambo yao. Bibi akamwambia kwamba wazazi wako chini. Jamaa akasema tunaenda taratibu taratibu, siwaze wala nini. Sasa kidogo wakati wanaendelea pale, oya, tunasikia sauti zinakuja huko.
Mimi huwezi ukambabaisha mwanangu, mwanangu mimi ana akili sana.
Mama yake na binti akawa anasema kwamba
mwanao anajipendekeza kwa mwanangu, kila muda anaingia katikati ya miguu yake tu.
Oya, sasa wakati wanaongea hivyo huku wanakuja huku juu, akafika pale akafungua mlango, oya, wakawafuma Ford na mpenzi wake wako katikati ya tendo.
Jesus!
Sasa mida baadaye tunamuona Ford anaongea na mama yake pale, anamwambia kwamba
Ford, unatakiwa umwache yule mwanamke sawa? Afu mimi naongea unaweka mada yako mdomoni hapa. Wewe mtoto mpuuzi sana yani.
Mama, mimi nadhani tushaongea kuhusiana na hili swala. Nilishasema siwezi kumwacha Bentley. Nampenda.
Oh, kweli eh? Hayo ndo naita mapenzi. Hivi uone huyo mwanamke ana ushawishi mbaya kwako?
Ni mwanamke mzuri mama. Jaribu kuwa na mazoea naye umjue.
Mungu wangu, kila siku nishakwambia na wewe.
Sasa tukaunganishwa moja kwa moja kwa maongezi ya binti na mama yake.
Mama, huyo mwanaume ndio mimi ninayempenda tu kwenye hii dunia.
Kipenzi changu,
chochote ninachokupatia, unajua kabisa mimi naweza nikakupatia eh? Ni pesa au kila kitu tunacho nitakupa.
Oya, sasa kila mzazi wa hawa vijana, kila mtu anamtaka mtoto wake, yani arudi nyumbani tu aendelee kuishi maisha mengine. Bentley akamwambia mama yake kwamba mimi siwezi nikamwacha Ford kwa sababu nampenda sana. Kisha Bentley baada ya maongezi mengi na mama yake akaondoka tu pale.
Mama, mimi siwezi kumwacha Bentley. Ndio kitu pekee ninachokitaka sasa hivi kwenye hii dunia. Kama utamchagua au utamchagua, either unipoteze mimi au mkubali yeye tu. Na siwezi kumkubali kabisa huyo binti.
Sasa kwa Ford na mama yake naye akawa ni mabishano tu. Mama anamtaka Ford arudi nyumbani, Ford anataka baki na mwanamke. Oya, ilikuwa sio poa. Mama akamwambia kwamba siku hata moja ukimleta mwanamke nyumbani kwangu mimi sitamkubali na sitaki uwe naye kabisa yani. Akamkataa pale, kisha mama akaondoka tu. Siku nyingine naona gari ya Ford imepaki pale, gari jeupe. Sasa kidogo kuna dada anaitwa Jessica. Jessica amepita anaenda kuwasha gari lake pale, akaona mshikaji kapaki gari nyuma gari lake. Sasa ikabidi aende akamgongea na kumwambia kwamba asogeze nyuma. Sasa ile amegonga tu mshikaji kushusha kioo, oya, wanafahamiana mzee. Ford akamuita Jessica. Oya, Jessica naye akaanza kushangaa, Ford. Oya, kumbe hawa ni marafiki kitambo sana yani. Wakatoka pale walisalimiana sana wakafurahi yani. Sasa katika stori zao tunagundua kwamba kumbe Ford na Jessica walisoma shule moja kabisa na walikuwa ni mabest friend sana yani. Sasa furaha na nini pale, Ford akamuuliza Jessica kwamba vipi kuhusiana na mwanamume wako? Oya, Jessica aliposikia vile akakausha, kisha akamwambia kwamba anatakiwa ni hii sehemu, naomba niondoke tu kwa sababu kuna vitu navipeleka chapo. Oya, akaondoka pale. Kisha Ford ikabidi aingie kwenye gari tu.
Na kumpisha pale. Najua utakuwa ushasema kwamba ipo siku atakuja kuwa na mahusiano. Ni kweli kabisa, lakini sio kwa namna hiyo unayodhania wewe. Tuendelee kuangalia, utajua ni kitu gani kinachoenda kutokea huko mbele yani. Siku nyingine mida ya usiku sana, watu wana vibe huku, si unajua tena. Sasa Bentley akawa amekaa pale amejiegesha kidogo, na mshikaji akaja. Huyu jamaa anaitwa David. David alipofika pale akamwambia, "Oya, msichana mrembo sana wewe. Jina lako nani?" Sasa Bentley akamjibu David na kumwambia kwamba unataka jina langu au unataka namba yangu? Oya, David akaona si ndo amepata mchuchu. Akachangamkia chapu yani. David akamuuliza Bentley kwamba tunaweza tukaondoka wote. Oya, kwani Bentley anakataa sasa? Ndio kwanza akatangulia mbele. Oya, mshikaji akaona sasa hii ndio nyama yenyewe, wakaondoka pale. Mida baadaye tunamuona David na Bentley washafika kwenye eneo lao. Sasa wamefika pale, David linacheka cheka tu. Unajua ni kitu gani nimekipenda kwako? Bibi akasema, we ni mzuri. Mimi nakwambia we ni mzuri sana. Vua basi hizo nguo. Nataka wewe ndio uje unitoe hizi nguo. Ah, okay. Sasa David akawa anapanda kwenda kumtoa zile nguo nani Bentley. Wakati David amepanda tu hivi kitandani, muda ule ule, oya, Ford akaingia mwamba huyu. Ilikuwa ni mtego mzee. Sasa mshikaji tayari kashayatimba, kashaingia kwenye mifumo yani. Sasa walipofika pale, mshikaji bastola tu, mshikaji magoti chini anaanza kulialia. Bentley akamuita Ford babe. Oya, mshikaji David akaanza kushangaa. Baby? Oya, haelewi pale. Sasa Bentley akamsogelea Ford kisha akakisi pale. Kisha akafungua kabati akatoa pesa. Mshikaji akaanza kujitetea, jamani hizo pesa sio za kwangu, ni za kampuni sijui nini. Washikaji kwa wanamuelewa pale, wakamwambia sikia, usipige kelele, kaa hapo tulia. Wakabeba hela wakasepa na wakamfungia na mlango kabisa asitoke nje. Mshikaji akaanza kulia tu, David wa watu jamani, David yo David. David kayatimba leo kwisha. Mida baadaye, baada ya tukio lile, Bentley na mpenzi wake Ford wapo kwenye gari pale, wamesha enjoy tayari kama kawaida, si nishakwambia eh? Kwenye stori zao Ford akasema kwamba ana enjoy sana, kila wakimaliza kuiba wanafurahi nyuma ya siti za gari. Upande wa pili nyumbani kwa mama yake na Ford, mama yake na Ford anaonekana anaumwa kifua, yani kama ni pumu imembana hivi, anashindwa kuhema. Mama akaenda mpaka akadondoka chini pale, hana msaada wowote yani. Ford yupo kule ana enjoy tu. Sasa mama anaweza akafa eh? Hebu ngoja tuangalie itakuwaje. Huko Ford na mpenzi wake amempatia deal Ford la kwenda kuiba tena. Sasa Ford akawa anamwambia kwamba sisi hatuna shida na pesa, kwa nini tukaibe pesa? Bentley akasema hapana, tunataka tukazichukue tu. Sasa inaonekana Bentley sasa hivi kaja na deal moja kubwa sana ambalo mpaka Ford mwenyewe anaogopa yani. Ford akawa anamwambia kwamba sasa hivi tutakamatwa, hebu tusifanye hiyo kitu kabisa. Sisi wizi wetu ni kuiba magari, kupola maduka basi. Lakini huko unapotaka kwenda sisi hatuwezi. Bibi akamwambia kwamba usiwaze wala nini, mimi nina mtu ambaye atatusaidia, ni mtu wa kompyuta sijui nini. Sasa inaonekana wanataka waende wakaibe benki. Ford yeye alikataa kabisa yani, akamwambia bwana tutakamatwa, lakini bibi akamshawishi mshikaji kinoma yani mpaka jamaa akakubali. Baada ya pale bibi alipomaliza kuongea na Ford akaondoka pale. Sasa Ford amekaa pale kidogo, simu ikaita, kupokea simu, taarifa mbaya mzee. Sasa upande wa pili huko nyumbani tayari Ford kashafika kwa mama yake pale, kisha akamwambia kwamba mfanyakazi kanipigia kaniambia kwamba ulikuwa na hali mbaya sana. Mama akamwambia kwamba mimi niko poa tu. Kidogo sauti inasikika inasema kwamba mama alishikwa na asthma attack, kwa hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Ford kugeuka hivi anamkuta Jessica, akamuuliza Jessica, unafanya nini hapa? Jessica akamwambia kwamba mimi naishi hapa. Sasa Ford akabaki anashangaa kivipi yani? Mbona kama sielewi, unaishi hapa toka lini? Sasa Jessica ikabidi amuelezee mshikaji pale, akamwambia kwamba mama yako alisikia nimerudi mjini, kwa hiyo akaniambia kwamba nije nikae naye hapa mpaka nitakapopata sehemu yangu ya kuishi. Baadaye mama akasema kwamba wewe ni daktari wangu na ni daktari wangu mzuri sana. Sasa baada ya pale Ford akamuuliza mama yake kwamba sasa mama, ulitaka mimi nijue lini kwamba unaishi na Jessica? Mama yake akamwambia huwezi ukajua, kwa nini ujue sasa? Yaani umekaa na kimwanamke chako kule umeshanisahau mimi. Ni mwaka mzima toka umeondoka hapa hujarudi tena yani. Oya, sasa Ford akaanza kulalamika akamwambia mama, nisikilize, maongezi tunayoongea hapa yahusiani kabisa na Bentley. Kwa hiyo naombeni tuyaache hayo yani. Sasa baada ya maongezi mengi mshikaji akawa analalamika kwa nini hawakumwambia kwamba Jessica anakaa pale nyumbani. Sasa Ford alikuwa amekasirika sana, kisha akamuuliza tu Jessica kwamba mamangu ataenda kuwa poa, si ndio? Jessica akamjibu tu akamwambia ya, atakuwa sawa. Sasa baada ya pale mshikaji akasema tu hicho ndio kitu nilichokuwa nataka kukisikia tu, kisha akaondoka pale. Sasa mama akawa anamuuliza wewe unaenda wapi wewe? Jamaa kwani anajibu sasa ndo kwanza kasepa tu. Kisha Jessica ikabidi amfuate kule kule yani. Sasa huko kwa Jessica na Ford, Jessica akawa anamuita Ford, Ford asikii. Sasa Ford akageuka na kumwambia kwamba sisi ni marafiki sana kitambo, lakini hutaki kuniambia chochote kile eh? Unanificha mpaka hili. Yaani mama yangu anaumwa unashindwa kuniambia, unanificha eh? Sasa Jessica akaanza kumwambia kwamba sikuwa na maana hiyo, nilichokuwa nakimaanisha mimi sikutaka tu nikusumbue kwa sababu upo mjini na nini vitu kama hivyo. Oya, Ford alilalamika sana, kisha akamwambia kwamba hebu nitajie akaunti namba yako nikutumie pesa tu kwa ajili ya matibabu ya mama yangu basi. Jessica akamwambia kwamba hapana, mama yako ni kama mama yangu tu. Mshikaji akasema nisikilize, leta hiyo namba hapa. Sasa mshikaji alimkataa kabisa Jessica yani. Jessica akawa anamuomba msamaha pale na nini, lakini jamaa haelewi chochote yani. Sasa Jessica ikabidi amshike mshikaji mkono pale. Oya, mshikaji ndo kulainika na nini, ona mambo yanavyopepesa macho hayo. Siku iliyofuata tunamuona Ford Alikuja nyumbani kwao na kumsalimia mama yake pale, kisha akawa anatoka pale. Huku nje baada ya Ford kufika pale kwenye gari yake, Jessica akaja pale na wakaanza kupiga piga stori za zamani huko na nini vitu kama hivyo. Sasa Jessica akaanza kumuuliza Ford kwani anafanya kazi gani siku hizi, kwa sababu alitegemea kumkuta kwenye makampuni ya baba yake, lakini mpaka sasa hivi jamaa afanye kazi kwenye kampuni la baba yake yani. Mshikaji akasema mimi nimeamua kuishi hivi na isitoshe mimi na mwanamke wangu tumekubaliana tuishi bila kufanya kazi yoyote yani. Kisha Jessica akamuuliza Ford kwamba wewe si ndio ulikuwa unataka makampuni ya baba yako kipindi tunasoma au? Ford akamjibu akamwambia kwamba yule Ford ambaye ulikuwa unamjua kipindi kile sio Ford yule simama naye hapa. Sasa hivi mimi ni mtu mwingine kabisa. Kisha Ford akamwambia Jessica kwamba kuna vitu mimi navifanya, vitu ambavyo nikikwambia wewe mwenyewe unaweza ukashangaa tu, vitu ambavyo sikuwahi kufikiria kama nitaweza kuvifanya kabisa yani.
Vitu kama vipi sasa?
Sasa baada ya Ford kuulizwa ile swali ikabidi aseme tu mimi nataka kuondoka hapo. Hawajamaliza maongezi kumbuka eh.
Subiri basi niambie unafanya nini eh? Kumbuka sisi ni marafiki kitambo sana, tena sio marafiki tu, best friend.
Sasa Ford akamwambia siwezi nikakwambia hicho kitu hata kama sisi ni marafiki sana hivi. Kisha mshikaji akapanda gari akaondoka pale. Mida ya baadaye nyumbani tunamwona mshikaji na mpenzi wake wanafurahi wenyewe, kila siku maisha yao ni starehe tu. Sasa wakati wanacheza pale, mshikaji Ford akaanza kukumbuka maneno ya Jessica. Akakumbuka Jessica alivyokuwa anamwambia kwamba najua wewe sio ambaye nilikuwa nakufahamu, lakini bado wewe uko ndani yako tu, na ukiweza kama ni kitu ambacho unakifanya ni cha hatari sana na kuomba ukiache tu. Sasa jamaa ile maneno alivyokuwa anamrudia rudia sana akaishiwa mpaka pozi, ikabidi akae tu pale chini. Bentley akamuuliza mshikaji kuna shida yoyote? Jamaa akasema hapana, hakuna shida yoyote ile. Mshikaji akamwambia Bentley chochote kile. Sasa upande mwingine huko nyumbani kwao na kina Ford, yani kule ambapo anakaa Jessica na mama yake. Mshikaji leo kaja pale kafika, hawezi amini, mshikaji ilibidi amwambie Jessica kila kitu. Akamwambia kuwa wao huwa wanaiba, wanateka watu, sijui wanafanya nini, akamwambia kila kitu. Sasa Jessica kabaki anashangaa na kumwambia kwamba ndo nafanya biashara hizo, kutakiwa kufanya kabisa, mama yako akisikia ataumia sana yani. Sasa mshikaji akamwambia kwamba mimi yote nayafanya kwa sababu ya yule mwanamke, sio kwamba mimi ninapenda, mimi sipendi chochote. Mwisho wa siku Jessica akamwambia tu kwamba nisikilize, unatakiwa uende kuongea na mwanamke wako, kama ikiwezekana muache. Jamaa akasema najitahidi sana kuongea naye lakini haiwezekani. Yaani kitendo cha kuniambia tu tukafanye kitu fulani nashindwa kukataa. Sasa Jessica akamwambia kwamba unatakiwa umwambie, usipomwambia mimi namwambia mama yako tu. Kisha Jessica akaondoka pale akamwacha Mwamba. Oya, Mwamba akabaki na maswali tu kichwani, atafanya nini mshikaji? Sasa muda wote mshikaji alikuwa na mawazo. Wakati mpenzi wake ana furaha na nini, lakini mshikaji yeye anawaza tu jinsi gani atamwambia au atakataa mipango yao yeye na mpenzi wake. Hata mida ya usiku mshikaji alikuwa anawaza tu kwenye gari, mshikaji anawaza tu. Leo mshikaji wakati anatoka anataka kuondoka hapa, akawa anaongea na simu na Jessica. Jessica akawa anamwambia kwamba unatakiwa umwambie mwanamke yani kila kitu, mwambie kwamba wewe hutaki kufanya chochote kile, ikiwezekana mwanze maisha upya tu. Kwani kuna ulazima kuibiaibia watu? Sasa Ford akamwambia kwamba sio rahisi kama unavyodhani hivyo. Jessica akamwambia nisikilize, mwambie wewe ni mwanaume. Sasa Jessica akamtia sana mshikaji moyo, kisha mshikaji akaona ya kweli, ngoja nikamwambie. Akakata simu na kurudi ndani kwenda kumwambia mpenzi wake. Huku ndani Bentley anachagua nguo tu. Sasa mshikaji alivyoingia pale wakasalimiana, kisha jamaa akamuuliza kwamba unafanya nini? Nachagua nguo ya kuvaa, si unajua leo Ijumaa tunatakiwa tuende klabu kama ilivyo kawaida yetu. Sasa bibi akawa anataka kutoka pale na kumwambia kwamba kuna nguo naenda nikaichukue ili nivae leo. Sasa jamaa akamzuia, kisha akamwambia kwamba nisikize, tunatakiwa tuongee kitu. Bentley akawa amebaki anamsikiliza mshikaji. Sasa mshikaji akitaka kuongea hivi, Bentley akaona huyu jamaa mbona ananichelewesha, akataka kuondoka pale. Mshikaji akamvuta tena akamwambia nisikilize basi tuongee. Bibi akaondoka tu pale, mshikaji akawa amebaki hajaongea chochote tena. Bentley akaenda akachukua nguo kisha akarudi pale. Oya, mshikaji akataka kusema tena. Bibi akamsogelea akampiga tu makisi pale. Kwani mwamba aliongea chochote? Samson utaida ile akashashika madaraka pale. Leo tena mshikaji kaja kukutana na Jessica, wanaongea tena, mada ni ile ile tu. Jessica anamwambia kwamba unatakiwa uongee naye, kwa nini ukuongea naye? Mshikaji anasema siwezi, yani kila nikijaribu nashindwa. Jessica akamwambia nisikize, jaribu tena na tena na tena, yani ongea naye, mwambie tu kwamba wewe huwezi kufanya hivyo, ikiwezekana mwanze maisha upya. Sasa Jessica yeye amkatai yule binti, ila anachokitaka tu waache maisha hayo waanze maisha upya. Mshikaji akasema basi sawa, nitajaribu tena. Baadaye mshikaji ameenda nyumbani, amefika pale akamkuta demu wake amekaa. Sasa jamaa alipofika pale akataka kuongea tena zile mada. Bibi akaingizia mada za kwamba leo siku anatakiwa aende wakaibe tena kwenye lile duka ambalo walipanga hiyo siku. Sasa kila akitaka kukataa bibi anamzuia. Oya, mshikaji akasema tu basi sawa, tunaenda kuiba tena leo. Oya, kwani huyu mshikaji nini kimemkuta eh? Mbona anashindwa kuongea au mabusu hayo? Bibi akafurahi na akamchapa kisi, hilo sio poa yani. Kisha Bentley akaondoka pale akamwambia ngoja nikajiandae. Oya, mshikaji akabaki pale kama bumbuazi yani, aelewi nini cha kufanya. Ameshindwa tena leo. Hii ni mara ya pili kashindwa kumwambia, unajua eh. Nyumbani kwa kina Ford huko ambapo anakaa Jessica, tutamwona Jessica katoka kinoma, yani ana hasira sio poa. Sasa Ford akawa anamfukuzia kisha akamwambia kwamba nisikilize, nimeshindwa kumwambia. Jessica akamwambia yani unashindaje kumwambia? Unamwambia tu kwamba
Nisikilize mpenzi wangu, nimechoka na haya maisha ya kuibaiba sijui nini.
Sasa mshikaji akawa anamwambia kwamba sio rahisi kama unavyodhani. Bali Jessica akamwambia kwamba sitaki kukupoteza wewe, yani sitaki kabisa. Mshikaji akakaa akamwangalia kisha akamwambia kwamba unanijali eh?
Bibi akamwambia ndio, lazima nikujali wewe. Kisha baadaye Jessica akamwambia kwamba hebu imagine kwa mfano mama yako leo akisikia kwamba wewe unafanya hizo mishi, au tufanye tu ikatokea umepotea kwenye haya maisha, umeenda jela au umefariki, unahisi mama yako atajisikiaje? Utamvunja sana moyo mama yako. Sasa jamaa akakaa pale akafikiria, kisha akaona ya hizi fact kweli. Mshikaji akabidi aondoke pale hata bila kuaga. Sasa Jessica akaanza kumuuliza unaenda wapi? Mbona uniambie unaenda wapi? Jamaa akamwambia kuna kitu naenda kukimalizia huko. Akaondoka pale. Sasa mshikaji kafika nyumbani huko, ila anaingia ndani tu hivi maua chini nini. Sasa mshikaji akaanza kushangaa nini kinachoendelea. Oya, maupendo upendo tu kwenye kitanda. Mshikaji akawa anauliza baby, nini kinachoendelea hapa ndani? Sasa kidogo mpenzi wake akaja pale, huwa fika pale. Oya, cheki anavyonyata huyo mama. Leo ni siku yetu ya kusherehekea miaka 3 ya mahusiano yetu. Oya, wapo kwenye mahusiano miaka 3 mzee. Oya, so poa. Sasa mshikaji akawa anashangaa, kisha akamuuliza kwamba okay, sawa, haina shida, tunatakiwa tuongee kitu. Bibi akamwambia shh. Oya, he, mshikaji leo aongei. Haki ya Mungu nasema jamaa aongei tena leo. Bibi akamwambia kwamba sitaki kusikia kitu chochote kile leo, mimi ndo naongea tu hapa. Sasa mshikaji akaanza kumwambia baby, kiukweli kabisa tunatakiwa tuongee yani. Sasa Bentley akawa anamsukumiza mshikaji kwenye kitanda pale. Mshikaji analalamika tu, baby ni cha muhimu sana tuongee basi tuongee eh? Oya, kwani Bentley anamsikiliza sasa? Ndo kwanza akamweka kwenye kitanda mshikaji pale. Si nilisema aongei chochote. Sasa mida baadaye kabisa wameshamaliza kila kitu pale, wamelala kitandani, mshikaji anahema sana. Bibi akamshika kisha akamuuliza kwamba ehe, niambie ulichokuwa unataka kusema. Mshikaji akasema hakuna kitu chochote.
Man, what the... Huyu jamaa ana shida gani? Eh?
Leo nyumbani kwao na kina Ford tunamwona mama ameketi pale. Kidogo Jessica anaingia pale na kuleta maji. Sasa baada ya pale Jessica akaondoka na kumwambia mama kwamba kama kuna chochote unahitaji utaniambia. Sasa Jessica akawa anaondoka. Mama akamuita akamwambia njoo kwanza, kaa hapo chini tuongee. Sasa mama kwenye maongezi yake pale akamwambia kwamba kwa sababu upo single na Ford pia yupo single, inatakiwa muanzishe hata mahusiano basi. Jessica akakataa akamwambia Ford yuko single ana mtu, afu isitoshe mimi sasa hivi sihitaji mpenzi yoyote yule. Samahani sana mama kwa kukudisappoint, lakini kiukweli ni hivyo tu. Sasa mama akaanza kumpampu pale, anamwambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana na mimi natamani sana siku moja nikuone wewe umekuwa mwanamke wa Ford. Sasa mama alimshawishi sana pale Jessica kwa ajili ya kuwa na yule Ford, yani mwanae, lakini Jessica akaona kama ni idea ambayo sio nzuri tu pale, akawa anakataa. Mida kidogo mama anapigiwa simu pale na kupewa taarifa mbaya. Sasa taarifa alizopewa ni kwamba mshikaji kakamatwa yuko sero kwa kosa la kuiba. Mama alivyokata simu akamwambia Jessica kwamba umeona kitu nilichokuwa nakwambia, yule mwanamke amfai mtoto wangu. Umeona sasa wameenda kuiba, wamepelekwa polisi. Sio, unanielewa? Ndio maana nakwambia wewe kuwa na mtoto wangu tu. Ford amebadilika sana sasa hivi.
Hivi.
Sasa Jessica baada ya kusikia kwamba mshikaji kakamatwa akamwambia mama, hem subiri, kaa kwanza hapa, ngoja nakuja. Akaondoka pale. Mida baadaye kabisa tunamuona Jessica amekaa pale, mama na Ford. Sasa mama anamlalamikia sana Ford, anamwambia kwamba wewe nimekutengenezea maisha mazuri sana, lakini kwa nini hutaki kufuata mambo yangu eh? Una pesa, kampuni ziko pale zinakusubiri wewe tu, lakini unafanya vitu vya ajabu kinoma. Oya, mama alimsema sana mshikaji, mshikaji yupo kimya na mshikaji amepigika kinoma. Sasa baada ya mama kumsema sana pale mshikaji, kisha akaondoka. Jessica akamuuliza mshikaji kwamba uko poa? Mshikaji akasema kwamba hapana, siko poa na mimi ni mkosefu sana. Jessica akamwambia kwamba hapana, mama atakuwa na hasira tu. Sio kweli, hakuna mama yoyote ambaye anapenda kumuona mtoto wake ameingia kwenye shida kama hizi na anaishi maisha haya. Mimi ni mkosefu sana yani. Sasa mida baadaye Ford alivyorudi nyumbani pale, mpenzi wake akaja kumpokea, lakini mshikaji kinyonge sana. Sasa bibi amefika pale akaanza kusema kwamba hey, hebu angalia usoni kwako, akaanza kucheka pale. Mshikaji anamwangalia tu. Kisha bibi akamwambia kwamba afu na siku nini tulisahau kuchukua ile simu mpaka jamaa akapiga simu yani, na mapolisi wakaja kutukamata. Ah, I say, siku nyingine inabidi tuwe makini sana, tunachukua simu na vitu vyote vya mawasiliano. Mshikaji akamuuliza demu wake kwamba siku nyingine kwa unataka tukaibe tena? Yaani baada ya kipigo chote tulichopigwa hicho na bado unataka tukaendelee kuiba tena yani eh? Kwani kuna shida hapo? Kwani kuna shida eh? Hivi unauona uso wangu kwanza? Unauona uso wangu? Tuna bahati mshikaji ameamua kusitisha tu hii kesi. Tungetakiwa tuwe jela sasa hivi kwa kitu tulichokifanya.
Ndio maana hatupo jela sasa, kwa sababu familia zetu zimetutoa nje. Kwa muda gani familia zetu zitakuwa zinatutoa kwenye mikono ya polisi eh? Hem, tuache kufanya hivi vitu eh? Hem, tuigize kama maisha yetu ni ya kawaida tu. Tutafute kazi tufanye basi.
Bibi akamwambia kwamba mimi sitaki kazi yoyote, mimi nataka niwe free, nataka ni enjoy maisha yangu. Umeona sasa eh? Kama hivi yani. Oya, mshikaji akakataa, akamwambia kwamba mimi nimechoka na haya maisha, sipendi kuvuta sigara, sipendi kunywa kunywa mapombe, sitaki hata kwenda maklabu hayo tena yani. Yaani tunafanya vitu kama hakuna kesho kabisa yani. Lakini ulisema kwamba unanipenda na ulisema kuwa utafanya kila kitu ili mradi mimi niwe na furaha tu. Nilisema hivyo ndio. Kwa hiyo kama unanipenda unatakiwa ufanye chochote kile kitakachonifanya mimi niwe na furaha tu, na unatakiwa ujitoe kwa ajili yangu mimi. Mshikaji akamwangalia sana binti kisha akamsogelea akamwambia kwamba nimejitoa muhanga sana kwa ajili yako. Nimefanya kila kitu ni kwa ajili yako tu, kwa ajili ya furaha yako, kwa ajili ya haya mahusiano yetu. Nimefanya vyote ulivyoniomba mimi. Hem, jaribu basi tufanye na kitu ambacho mimi nakitaka eh? Tutafute kazi pia tuwajibike.
Hiyo haiwezi kutokea kabisa yani. Bibi alimkatalia mshikaji pale mbele ya macho yake na akamwambia kwamba kama unataka mahusiano yangu mimi na wewe yaendelee, emu achana kabisa na kuwaza hivyo vitu yani. Kisha bibi akamkisi pale mshikaji na akaondoka pale. Mshikaji akawa amebaki anawaza tu. Sasa natamani niseme kitu hapa lakini emu acha kwanza, tuendelee. Sasa mida baadaye tunamuona Bentley amekaa anawaza kinoma yani. Pia upande wa pili mshikaji naye anawaza kinoma yani. Tunarudishwa moja kwa moja kwenye kumbukumbu za mshikaji akiwa anaongea na Jessica pale, maongezi yao ya kumalizika. Sasa mshikaji alivyokuwa anamwambia Jessica ni kwamba kitu pekee cha kufanya ili kumwepuka Bentley, inatakiwa niondoke pale nyumbani na ni block namba zake zote, mitandao yangu yote ya kijamii nisipatikane yani. Ndio kitu pekee kitafanya Bentley asinipate mimi kabisa yani. Sasa tunagundua kwamba kumbe mshikaji kashaamua kabisa yani kuachana na mishe za kuiba na nini, aanze maisha yake upya. Lakini swali ni moja tu, je, mshikaji ataweza au hatoweza? Hilo swali naomba tuendelee kuangalia ili lijibiwe huko mbele. Tunarudishwa kwenye muda wa sasa, tunamwona Bentley kalala pale baada ya mawazo mengi, kisha mshikaji akaja pale ameshikilia begi lake mkononi la nguo. Alipofika pale akamwangalia sana Bentley kisha akaondoka. Oya, mshikaji kaamua kuondoka mazima yani. Lakini haturudi kweli huyu mwamba? Mbona kama michezo hii? Anyway, tuangalie tutajua ni kitu gani kinachoendelea. Kisha baadaye tunamwona mshikaji kafika nyumbani usiku huu, mama akawa anamkaribisha pale. Karibu nyumbani tena mwanangu. Kisha wakakumbatiana pale. Mshikaji akaanza kumwomba mama yake msamaha, anamwambia kwamba nisamehe sana mama. Mama akamwambia kwamba muhimu ni kwamba umerudi nyumbani, hicho ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nakitaka mimi. Unajua kwenye haya maisha kuna vitu ambavyo sisi wenyewe tunashindwa kuvijua, kwamba kuna bondi fulani tunakuwa tunaitengeneza kwenye mahusiano yetu ambayo hapo baadaye hata kitokee nini, tukiachana kwa namna gani, bado tutasumbuka tu. Sasa kwa nini nakwambia hivi? Naomba ujiandae, kama ni mtu wa kulia usilie, kama ni mtu wa kucheka cheka, kwa sababu kinachoenda kutokea sasa hivi kwa Bentley ni kitu ambacho kinaumiza sana yani, na mimi pia kimeniumiza. Sasa Bentley ameamka leo asubuhi, amegeuka tu hivi anamwangalia mpenzi wake hayupo. Akasogea pembeni kidogo kwenye kidroa akashika, kuna message pale imeandikwa kwamba I'm sorry. Sasa Bentley akashuka na kuanza kumuita mpenzi wake. Oya, aliita sana, aliita sana sana sana, lakini mshikaji hayupo nyumbani tena yani. Bibi akatoka mpaka huku nje anaita tu, hakuna mtu. Oya, mwangalie usoni kwake, anatia sana huruma. Akashika simu anajaribu kupiga, lakini simu za mshikaji hazipatikani kabisa yani. Oya, inaumiza, sio poa. Bibi alihangaika sana, ikabidi aingie ndani tu na kuanza kuvuta masigara, kunywa mapombe, ndo kitu kilichobaki. Kidogo mama yake akaja pale, alipofika pale akaanza kumuuliza nini kinachoendelea. Binti akamwambia mama yake kwamba Ford ameondoka. Mama, nifanye nini mimi jamani? Ameniacha mwenyewe, mimi nampenda. Alisema nitakuwa mimi na yeye milele daima. Sasa mbona kaondoka jamani? Mimi nifanye nini? Bibie alilia sana yani, mpaka namuonea huruma. Unajua kilichotokea kwa bibie hapa sasa hivi ni kama amechanganyikiwa kabisa, yani haelewi chochote anachokifanya. Yeye anachokitaka ni kumuona tu mshikaji, akimuona nafsi yake italizika. Sasa mamake akawa anamtuliza pale na kumwambia kwamba afadhali tukaanze maisha mapya tu, usimwaze mtu ambaye amekukimbia. Ishara kwa kukimbia ni kwamba hakupendi huyo. Oya, vilio vilikuwa ni vingi pale, mama naye ikabidi alie tu kumsupport mtoto wake. Upande wa pili kwa Ford na yeye ana mawazo kinoma yani. Sasa akaanza kusema kwamba tuliishi kunywa pombe, kulewa, kuvuta masigara, vitu kibao tumefanya. Sasa mshikaji akatupa kwenye kumbukumbu, akaanza kutuonyesha jinsi gani walivyokutana na Bentley. Hiyo siku mshikaji alikuwa ameketi tu pale, Bentley akawa anacheza pale, mshikaji akavutiwa naye sana yani, na anasema kwamba ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kumuona msichana mrembo kama yule na akampenda kabisa. Sasa Bentley baada ya kumuona alimfuata mshikaji na wakatoka pale. Huku kwenye gari tunaonyeshwa wameshamaliza mambo yao pale, wamesweti kinoma. Sasa ndo ukawa mwanzo wa mahusiano yao miaka mitatu iliyopita. Sasa ikawa na muendelezo kwamba baada ya pale washikaji walikuwa wanakutana sana nyumbani na nini, maisha yao ndio yalikuwa hayo. Sasa umeona jinsi gani walivyokutana. Sasa tumegundua kwamba Bentley yeye ndio alikuwa mwanamke fulani hivi mambo mambo fulani hivi, lakini mshikaji yeye alikuwa ni mtu smart sana, lakini baada ya kukutana yule mwanamke ndio akaingia kwenye mishe kama hizi hapo. Sasa tunarudishwa huko kwa Ford na Jessica. Sasa mshikaji akawa anasema kwamba hivyo ndivyo maisha yetu yalivyokuwa na ndio mwanzo wetu. Jessica akamwambia kwamba I say ni story inayohuzunisha sana yani. Kisha Jessica akamuuliza mwamba kwamba unaonekana unampenda sana huyu mwanamke. Mshikaji akasema ya, nampenda kinoma noma yani. Sasa wakati maongezi yanaendelea pale, huku nje tunamuona bibi amekuja pale, oya, anapiga kelele, anamuita tu mshikaji, Ford, niko hapa nje mpenzi wangu, njoo nione hata mara moja tu. Yani amepiga kelele kinoma yani, analia yani kama kachanganyikiwa hivi, sijui unaelewa. Sasa huku ndani washikaji wakawa wanasikia kile kitu kinachoendelea kule. Ford akataa kwenda pale. Oya, Jessica akamzuia, kisha kidogo mama akaja pale. Mama akamwambia, "Hey, unataka kwenda wapi? Hamna kutoka nje." Ford akamwambia mama yake kwamba mama, hata kama mimi siruhusiwi kwenda nje, basi mtu atoke aende akamwangalia huyo binti.
Binti mimi namjua hawezi akatoka kabisa pale. Mama akasema okay, sasa naenda mimi. Mama akatoka kule nje. Oya, huku nje bibie ni makelele, anaita akachanganyikiwa, anataka apande mpaka lile geti pale. Mama alipofika pale nje akaanza kumwambia bibie kwamba nyamaza, nyamaza, nisikilize. Ondoka, ondoka nyumbani kwangu, sawa eh? Kisha ukishakaa sawa nitakuita. Bibi hataki kuelewa, alimuomba mpaka mama huyo msamaha, akamwambia kwamba atajirekebisha kila kitu, lakini mama hamuelewi. Mama akawa anamwambia tu ondoka tu hapo. Sasa bibi akaona mbona kama hamnielewi, akataka kupanda pale kwenye ile geti pale. Mama akamfukuza tu. Mida ya baadaye mshikaji kalala pale, oya, na mawazo kinoma, yani ni kumbukumbu tu zinamjia pale. Sasa upande wa pili kwa Bentley na mama yake, Bentley analia tu pale, mama anamtuliza na nini. Kisha mama akamwambia kwamba tunataka tuondoke hapa, huwezi ukaendelea kukaa hapa kwa sababu ukikaa utakuwa na kumbukumbu mbaya sana. Bibi akawa analia tu, mimi namtaka Ford na nini, yani analia tu kinoma, yani muda wote analia. Mama kumbembeleza pale, kisha bibi akasimama tu na kuondoka pale. Upande mwingine kwa Ford, Ford kashikilia funguo pale, kisha Jessica akaja na kumuuliza vipi, nini kinaendelea? Ford akamwambia kwamba wamenirudishia funguo, inaonekana wameondoka pale, sijui wameenda wapi na sijui atakuwa na hali gani yule mwanamke. Kisha Jessica akamwambia basi kama vipi nifuatilie nijue hata wanaendeleaje. Ford akamwambia hapana, achana nayo kabisa. Sasa baadaye akawa amekaa pale wanazungumza na nini, kisha Ford akamuuliza Jessica kwamba hem niambie kuhusiana na mwanaume wako ilikuwaje? Ndio Jessica kumpatia story sasa, kumwambia kwamba mwanamume wake alifariki, yani aliamka tu asubuhi akamkuta mshikaji ameshapoteza maisha. Oya, Ford alijisikia vibaya sana yani. Sasa bibi akawa anamwambia kwamba unavyoniona jitahidi sana ku move on, yani sitaki nikumbuke kitu chochote kile, ndio maana niko huku Lagos. Mshikaji akamwambia Jessica kwamba pole sana kwa kilichotokea. Kisha Ford akamwambia Jessica kwamba kuna kitu nilikuwa nakifikiria hapa. Jessica akakaa kwa makini sana kumsikiliza mshikaji. Mshikaji akamwambia kwamba kulingana na hali ninayopitia nimetamani sana niondoke nje ya mji niende Canada ili nirefresh akili yangu. Bibi akamwambia nini? Kisha wakabaki tu pale wanaangaliana. Kesho yake asubuhi, oya kweli bana, mshikaji na mabegi nini anaondoka kweli kuelekea zake Canada. Sasa nyumbani pale wote wanamshangaa mshikaji, wanamuuliza kwamba kweli unaondoka? Yani unaondoka kabisa unatuacha sisi? Mshikaji akasema kweli anaondoka na natakiwa nikarefresh akili yangu, pia isitoshe naenda kufungua tawi langu jingine la biashara huko. Kisha mshikaji baada ya kuwaaga pale akamsogelea Jessica na kumwambia kwamba nitakumisi sana. Jessica akamwambia hivi kweli kabisa unaondoka? Ya, lazima niondoke. Sasa baadaye mshikaji kabla hajaondoka akamwambia Jessica kwamba inatakiwa muda mwingine ufikirie jinsi gani tutapata nafasi ya kuwa pamoja mimi na wewe. Kisha mshikaji akaondoka pale. Jessica akaanza kumuuliza nafasi gani unayoongelea wewe? Niambie basi. Oya, mshikaji akumjibu akaondoka pale. Mama akawa amebaki anamwangalia tu anatabasamu. Mama ashajua kitu gani ambacho mshikaji kamaanisha. Yaani mshikaji alikuwa anamwambia kwamba anatakiwa afikirie jinsi gani ataanzisha mahusiano yao mapya. Miaka mitatu imepita baada ya kila kitu kilichotokea. Tunaona kuna gari inapaki hapa, kisha akashuka Bentley anaongea na simu. Mbele yake si anakutana na Ford. Oya, sio poa yani. Sasa wote walikuwa wanaongea na simu wakaanza kutizamana pale, kisha wakakata simu. Bibi akamwambia kwamba Ford unaonekana vizuri sana eh. Sasa wakasifiana pale wakasalimiana na nini. Bibi akamwambia kwamba mara mwisho nimesikia kwamba uliondoka nchini hapa. Jamaa akasema ya nilikuwa Canada na isitoshe wiki mbili zinazofuata pia nitaondoka pia. Bibi akasema ah sawa, mimi pia sasa hivi na biashara zangu nafanya sijui nini. Oya, mshikaji alifurahi sana kusikia vile. Kisha akamwambia kwamba nisamee sana kwa kilichotokea. Bibi akamwambia kwamba usiwaze wala nini, mimi hata sifikiri sasa hivi huko. Kwanza sasa hivi nina maisha yangu. Mshikaji akasema basi sawa, hamna shida. Bibi akamwambia na pia isitoshe nipo karibuni kuolewa. Oya. Sasa baada ya maongezi marefu pale Bentley akaondoka, mshikaji pia akabaki amezubaa akawa anamwangalia kisha akaondoka pale. Mida baadaye mshikaji kafika nyumbani tu huku, oya, Jessica akawa anamfurahia kinoma. Mshikaji akamwambia kama ulivyoomba ndivyo nimekuletea. Bibi akawa anafurahi anamwambia wewe ni mume bora sana kwangu. Oya, Jessica na Ford pia wamekuwa kwenye mahusiano na isitoshe Jessica ana ujauzito mzee. Sasa baada ya maongezi mengi, sifa kibao, mke bora, mume bora, mtoto bora, washikaji wakaingia ndani huko. Movie inaishia hapa, tukutane kipindi kijacho kwenye recap nyingine. Kama bado hujatizama movie nyingine, na kukaribisha sana kwenye chaneli yetu, karibu sana sana sana, na usisahau kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, link iko hapo kwenye description. Na pia kama bado hujasubscribe, subscribe na uturn on notification bell ili wa kwanza kupata notifications za recap mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel. Karibuni sana na wapenda sana yani.